Ile wako wachache, kwa unaweza ukaja. Akaja. Kumbe huyu mtu wangu huyu ambaye ananihudumia yuko njiani na yeye anakuja Masasi bila kuniambia.
Ambaye alikuwa amekusaidia tangu umeumwa, ila alikuwa hajakupigia simu
Ila wakati tumesalimiana, maana tumezoeshana asubuhi, mchana, ananipigia simu.
mchana na jioni.
Sasa alinipigia asubuhi, yuko kwenye kelele. Ni alikuwa na meli ya kusafirisha mizigo Mtwara, Zanzibar.
Okay,
Niona kelele. Nikamuuliza uko wapi? Akasema niko melini. Nikamwambia okay poa, nikaachana naye.
kaachana naye
Baadaye mchana tena akanipigia, uko wapi? Niko melini. Nikaja. Kumbe yuko kwenye gari. Ametoka Zanzibar mpaka Mtwara. Mtwara amechukua gari mpaka Masasi bila kuniambia.
mpaka Masasi.
Na nyumbani alikuwa anapajua.
Okay,
Na kipindi hicho ndo alikuwa ameshaniletea sabufa, jiko la gesi, na alikuwa ameshanibadilishia kitanda, yani ndani, yes.
yani amebadilisha maisha yako kwa ujumla.
Kwa hata huyu ambaye alikuja kuniona kwenye kidonda hiki cha upasuaji, anaingia ndani anasema, mgonjwa umejitahidi. Nikamwambia eh.
Mwanaume mwenzio kuhudumia.
Kumbe mimi
Ulijisikiaje yani vile amekuja kwako kumebadilika tofauti na
nijisikie nini kwanza, nilikuwa nishamwekeaga kisirani. Sasa nijisikie siwezi kumvimbia mtoto wa kike, na mimi nikiwa ndani napenda kurelax.
kwa alivyokuja ukamvimbia? Eh.
Yaani mimi nina uzungu hasa nikiwa ndani. Nadhani hapo utanielewa.
Unajiachilia. Okay, nimeelewa.
Kweli nikuta hali hiyo. Kwa sasa alipokuja amekuja kuniona vile mimi nina taulo. Akasahau kama yeye amekuja kuniona tu, akaanza kukongoa manguo.
Akataka kuanzisha safari nyingine,
Akatoa manguo pale, mimi namcheki tu. Akatoa manguo.
unamwangalia
Sikumwandalia maji sababu mimi nilizoea akija nyumbani lazima nimwandalie maji ya kuoga, nimwandalie mswaki. Yaani vile anavyoenda chooni ana maji ya kuoga, ana mswaki. Akirudi kuna chai. Lazima apige chai yenye viungo vyote. Akimaliza hapo
yaani ni muda wowote, au akija asubuhi au hata akija mchana jua kali, unamwandalia chai.
lazima kuna chai fulani ambayo yani akija lazima apate.
Hiyo chai ina nini? Hiyo chai ina nini?
Ni msichana wewe, bwanako unamwandaliaje?
Sina bwana na sijawahi kuwa kwenye mahusiano.
Kama akitoka ofisini unafeli.
Hiyo chai ina nini?
Ukipata wa kukusaidia usilie. Yaani ukipata mtu akikusaidia usilie.
Tuambie hiyo chai ina nini? Inawezekana mimi nikawa najua hiyo chai ina nini, lakini kuna mtazamaji pale anatamani kujua.
Nikisema na viungo vyote nadhani unajua viungo vya chai.
Okay, nitakufuata off mic utaniambia.
Kwa hiyo yeye akawa ananiangalia tu, namwandalia, mimi sikumwandalia chochote. Nashukuru nimekuja kuona yuko na bukta. Kuja kuona nini? Tunakaa punde sio punde mlango unagongwa. Nani anayegonga? Na mimi wangu hakuna hizo. Natoka ile niko na taulo natoka. Nikamkuta mzee baba katuna.
Ukakutana na mzee baba akakasirika.
Yaani nawasikia mnaongea ngumi pale.
Kwa akapigana na wewe au alipigana na mwanaume mwenzie?
Alipiga mimi mgonjwa. Alimkuta sawa sawa. Na mimi yani tuseme kwa tukio lile naweza sema pia limenisaidia kuachana naye kwa sababu aliniganda kama ruba.
Kuachana na yupi la yupi yule ambaye alikubadilishia asiyejua kuhudumia ndo.
Huyu asojua kuhudumia afu sasa
Afu kuna usemi mmoja hivi inasemekana kama wanaume ambaye hawajui kuhudumia uwaga wanaganda sana wanawake. Ni kweli?
hey, tena sana. Ukimwambia tusitishe mahusiano, yani ukimwambia tusitishe mahusiano anakuambia mimi wako niacha uwezi na kuendea kwa mamangu.
Kamseleleko. Mimi na wewe kufa kuzikana.
Kwa yani ile naweza sema pia ilinivunjia heshima kwa mtaani na pia ilinisaidia kwa upande mwingine.
Okay, sawa.
Kwa sababu tangu tukio lile yule hatuko karibu kabisa.
Ila yule ambaye alikuwa anakuhudumia bado mnaendelea
Ila sasa huyu ambaye alikuwa amenisaidia ndo na huwa namfikiria hadi leo kwa sababu alikuwa ananisaidia sana, tulikuwa na mipango mingi.
na unatamani kuwa naye mpaka leo.
Yes, natamani ila ananichukulia easy.
Kwa nini usimfuate, usimpigie simu kama yani kivipi yani?
Yani anaona kama nina shida sana, kashfa nini.
Unahitaji yani nilikukuta nani, nimekusaidia
Mtu unamwambia nisamee, nisamee. Nilikuta hivi hebu tembea.
ko
Kwa sasa inabidi na kuna muda inabidi kuna muda na ujifanye na wewe una kitu ambacho yeye hana.
haujui kubembeleza eh? Inabidi ubembeleze. No, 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 hamna, inabidi ubembeleze.
Bembeleza nini wewe ushabembeleza mara tatu, bembeleza mara 10. Mtu anakuambia nini?
Hauchoki.
Uchoka nini wewe?
Ushai kupenda wewe
Nishawahi
sana?
sana, yani ile Ila sasa wakati niko shule, sio sasa hivi.
Alafu kuna okay, sawa. Kuna kipindi nilisikia skendo moja hivi kuwa umefanya surgery ndio maana una kakiuno kadogo, body kinanda hivi, ni ya ukweli hayo?
Hebu nitizame.
Kaa vizuri sija kuona.
Nitizame.
Nimekuona, she looks so beautiful.
Unaona hii reality yangu? Unaona hii physical appearance yangu?
Yeah, nimeiona, it looks so smart.
Unaona huko kichwani?
Yaani nimeona juu mpaka chini.
Huu mtandio shilingi ngapi?
Huo mtandio, sijuagi bei ya mitandio kwa kweli, labda wewe ndo utuambie umevaa shilingi ngapi. Umewekeza kichwani ukafunga na mtandio ukavaa kucha kali.
Kuwekeza nini wewe?
Tuambie.
Nywele fupi kama hizi hata 50,000 haifiki. Hiyo pesa sajari naitoa wapi?
Kwao ni maneno ya binadamu.
Mimi kwanza namshukuru sana Mungu kunipa sura ya baba, physical appearance yangu ya mama. Nadhani nimewajibu swali lao na maneno yao.
Bado sijaelewa.
Nina sura ya mdingi, nina shape ya mama.
Okay, sawa, nimekuelewa. Wale wote waliosema umefanywa surgery na hisi maneno hayatoendelea.
Sajari hivyo wanaongea nini hao?
Ya mwenyewe ni
Au labda walikuwa wanaona na post picha nikiwa nje nini? Mimi naenda nje, naenda na baby.
inawezekana. Au uoga unaenda nje na baby, mnaenda kuspendi.
Tunaenda kuona maisha.
Maskini, ongera.
Bwana naenda kikazi, twende, tunaenda. Kwa hiyo sasa inabidi
Kwa hata sasa hapa ikupigia huyo baby, mimi naenda nje, mnaweza mkaenda.
sio naweza, ninaenda.
Unaenda.
Yaani ninaenda vizuri.
Nimefuatilia mtandao wako wa Facebook, nimeona posti picha unajiachia. Ile haikuathiri wewe kwenye mahusiano yako kuposti picha za vile? Kuna clip zingine unacheza umevaa hivyo, haikuletea shida kwenye mahusiano yako,
Uzuri zaidi hainileteagi shida kwa sababu nashukuru Mungu mahusiano yangu mengi wanajua mimi ni mtu aina gani.
kwenye jamii unayoishi? Yani watu hawakuchukulii huyu,
Si vitu kama vile huwezi kunikuta nafanya mtaani kwangu eti nje barabarani.
yani unavyoposti, kwa sababu
Mara nyingi fans wangu wa mtandaoni sio majirani zangu.
okay, ni watu wa mbali.
Wanaweza wakawa mbali, ila hata kama wananiona na mavazi ambayo hayako kwenye nini, yanaendana na sehemu husika. Yaani mimi navaa mavazi kulingana na sehemu husika.
Nani role model wako wa mavazi? Yani kwamba ni wewe mwenyewe unaamua kudesign.
Mimi mwenyewe. Na ndio maana kuna muda nafikiria pia niende kujifunza kushona.
Ulivyopigiwa simu njoo kwenye interview,
Nilifurahia.
nani wa kwanza kumwambia kama mimi naenda kwenye interview?
Wa kwanza nilimwambia Mudi Mwambe.
Mudi Mwambe akakwambiaje?
Aliniambia kwamba,
Yaani ulijisikiaje ile umpigiwa simu da director, tunakuhitaji kwa BIRYAN vile, yani ulijisikiaje?
aliniambia hivi, mimi nilijisikia furaha tu kwa sababu kuna watu hawajuagi mimi ni mtu aina gani, mimi ni nani. Kwa hiyo nilijua kuna vitu vingi watu wataenda.
Watu watavipata kupitia kwako.
Yes.
Okay, sawa. Bwana mpenzi mtazamaji wa Masasi One Online TV, ili hapa ni BIRYAN Show la Masasi One Online TV. Usisahau kutufollow kwenye Instagram yetu Masasi One Online TV. Vile vile usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Masasi One Online TV. Utapata vipindi vyetu pale, unaweza ukatufuatilia na ukadondosha comment yako pale. Mimi hapa nipo kukuongeza mchongo hapa jina Dada Restuta. Labda cha kumalizia, watu wengi sana yani uwaga wanasema wewe, tuseme kwa hapa Masasi, wewe kama icon, wewe ni celebrity. Yani nikisema icon it means unanielewa. Wewe ni celebrity, watu wengi wanakufahamu, yani ni unafahamika, unaona. Kuna comment nyingi sana za mashabiki, wadau wanasema nyie ma celebrity uwaga yani mnajali physical appearance yenu kwa nje, lakini wengi wenu uwaga hamna sehemu za kuishi, ni yale tu maisha ya kudandadanda. Unaishi kwa shoga yako, shoga yako ukigombana naye unaenda kuomba hifadhi kwa mtu mwingine, ukipata kibwana leo unaenda kuishi, akikutimua unahangaika, yani maisha yenu uwaga hayaeleweki, mna fake life. Wewe kwa upande wako, labda kwa kumalizia, unalizungumziaje hilo swala?
Mi kwanza nawapa pole watu ambao wana fake. Kwa sababu maisha sasa hivi hatakiwi fake. Life is too short. Kifo kinakukuta popote. Na ukifa Wambea lazima tuje kwako. Na sio wambea tu, yani msiba ndio utatuleta kwako.
Okay, sawa.
Sisi ndio tutakuja kutoa comment kwamba huyu kumbe alikuwa anasumbua.
Alikuwa na fake
Yaani kama mimi ni mmoja wapo ambaye nilikuwa ni fake.
Yaani hiyo iwe kama message sent kwa mtazamaji yoyote ambaye anakuangalia wewe na ana fake life, unamwambia nini?
Mimi namwambia pole sana, ila maisha sasa hivi yani asifeki. Mimi naomba tu asifeki, aache. Yaani aache tu, kwa sababu litakukuta kitu, yani kitakukuta kitu kizito. Utakuja kupigwa kitu kizito. Mimi nilishawahi kufake sana na sijaonaga faida. Yaani nilikuwa mtu mmoja ni wa kufake fake vibaya mno.
Kwa sasa hivi umeamua uishi real wewe kama wewe
Sasa hivi naishi, yani naishi real kabisa. Unavyoniona nje niko smart.
na ndani uko smart.
Niko hivyo hivyo. Na mimi hata mtu ukija kwangu una mchanga mchanga una nini, naweza nikamwambia hebu kaa hapo, nina beseni kabisa nje.
Hongera.
Nao miguu. Habari ya kuniingizia mchanga ndani kwangu hiyo sihitaji.
Na wengi
Kwa wakufeki wapo sana, kufeki, kuazima nguo. Mimi nishaipiga, yani nishataka kugombana na mtu anakuja kuazima nguo na idai, yani kama nikamwambia wewe sikia, nishasikia wewe kwako uko kwa rafiki yako umetoka, nguo yangu uko umeenda nayo kwa bibi yako, sasa nakupa masaa 3, nguo nimeipata.
uishi kwa nguo.
Ililetwa nguo na kiza inanukia sabuni zile za guest zile zenye mdada mweupe.
Hapana, sizifahamu, sije kuingia gesti. Vipi, kitu gani unatamani watu wajue kuhusu wewe? Yaani unatamani kushare na wana Masasi, unatamani kushare na Tanzania nzima, kitu gani?
Kitu ambacho inabidi wajue, kwanza kabisa nilipata skendo ya kuonekana binti mmoja ambaye ameshindikana. Iliniumiza kwa sababu hii issue ilifika hadi kwetu. Mimi sijashindikana. Kitu ambacho watu hawajui ni kwamba mimi napenda sana kuwa happy.
Unapenda kuwa na furaha.
Yaani unamwona Gigy Money?
Ya, namuona.
Hana shughuli ndogo. Hana sehemu, akifika sehemu imetulia.
Ah, mna, yani wewe hauna shughuli ndogo.
Ni mimi. Na kwa nini napenda kuwa happy? Maisha ambayo nimekulia. Hakuna changamoto ambayo sijapitia.
Kila changamoto umepitia, maumivu umepitia,
Nimeteswa sana na ndugu, tena na ndugu wa damu. Tena issue ambayo sipendagi sana kuizungumzia, sababu nikianza kuizungumzia mwanzo mwisho ni majonzi.
pole, unakuwa very emotional.
Furaha ni chache sana. Kwa hiyo kwa nini nakuwa happy? Matendo ambayo nimefanyiwa kwenye ukuaji wangu, nikikaa kuyafikiria naweza nikachukua uamuzi mbaya, hata wa kunywa sumu. Nilishawahi jaribu kujinyonga, yani kujiona sina thamani tena.
Maskini, kwa nini ulifikia huko?
Mambo tu yani kuna yani kama vile mtu amenikera.
Watu walikukatisha tamaa,
No, sio watu, yani kuna muda kuna mood tu zinanijia.
yaani unakaa tu unafeel bwana, nijinyonge nife.
Nafikiria. Kwa hiyo yani ukuaji wangu unanitaka niwe hivyo, kwamba nisiwe na vitu mizigo isiyoeleweka kichwani kwangu ya kuniumiza kichwa, ya kunitoa kwenye mudi, ya kushindwa kufurahia, sijui. Inabidi walielewe hilo. Na wakitaka kuamini kwamba mimi ni mtu mwingine, hasa nikiwa nyumbani, waulize hao waume zao ambao nimewaipita. Nadhani nimesumbua, wanalijua.
Wanakuelezea hivi hivi. Umesema wewe ni mtu ambaye umeelezea stori yako huko nyuma, posti zako tumeona hivi. Je, hivi ambavyo unaishi unavifanya, unaposti kwenye mitandao ya jamii, auhisi kesho na kesho kutwa ukija kuwa na mtoto vitamuaffect yeye, au uoni kama vitamuumiza?
Sioni, kwa sababu vitu vingi mimi ninavyoposti, mara nyingi naposti just a jokes, ila vinachoma.
Ila vitaishi forever na vitaishi forever, unajua.
Ni vitu ambavyo vipo. Najua, ila ni vitu ambavyo vipo hasa kwa karne ya kuanzia 1998 ndio vitu ambavyo vinafanyika. Yaani mimi kitu nimeposti kipo, hata kama wewe ufanye ni kuna watu wanafanya. Huwa siendagi nje ya reality ya maisha sasa hivi.
Okay, sawa.
Unalikile?
Sina. Thanks for your time, nimeenjoy, umekuwa very charming, nimefurahi. Ya mpenzi mtazamaji wa Masasi One Online TV, ili hapa ni BIRYAN la Masasi One Online TV, na leo tulikuwa na mgeni wetu Restuta. Ameweza kueleza mengi mengi mengi, amefunguka mengi, ametuelezea yeye ana maex wengi sana, ameelezea jinsi gani amedate na wanaume wa watu huko nyuma, lakini pia vile vile ametueleza pia sasa ameamua kubadilika, anamwamini Mungu na anaishi katika misimamo yake Mungu. Nyie mkimjaji na appearance yake mtajua wenyewe, yeye amesema, lakini yeye bado anampenda Mungu. Uko nami mtangazaji wako Gina, unaweza ukanifollow katika Instagram account yangu Gina Dimpo, unaweza ukanifollow pale na ukadondosha comment yako hapo chini. Bye bye.